Jini watoto ni aina fulani ya majini ambao wana tabia ya kuvaa mwili wa binadamu yoyote na kumpa madhara katika maisha yake. Katika majini yote wanaojulikana na kuandikwa kwenye vitabu, basi hawa ndiyo majini hatari zaidi. Na sio watu wengi kabisa wanaofuga majini ya aina hii, lakini pia wachache wanaofuga basi ni watu hatari sana katika jamii. Sasa kuwa nami hadi mwisho ili nikufunze ni kwa nini. Na pia kama wewe ni mgeni katika chaneli hii, itakuwa ni vizuri kusubscribe, maana tunapeperusha mafunzo haya kila mwisho wa wiki. Asante. Zipo dalili za wazi ambazo huonyesha jini huyu endapo atakuwa ameingia katika mwili wa binadamu. Hii hutokea baada ya kutupiwa au kurushiwa aina hiyo ya majini. Dalili ya kwanza ya mtu aliyetupiwa jini huyu basi ni tabia ya kulia sana, hasa nyakati za usiku. Dalili ya pili ni pale mtu mzima anapoonekana kuwa na tabia ya kuchezea vitu ambavyo huchezewa mara nyingi na watoto wadogo. Kwa mfano, mtu mzima anapoanza kuwa na tabia ya kujipaka na kuchezea mate, kamasi, midoli na michezo mingine ya kitoto, ambapo hapa tunaichora taswira ya matahira kama tunavyowaita huko mitaani kwetu. Dalili ya tatu ni kuota ndoto za kujirudia, hasa zile za kucheza michezo pamoja na watoto wadogo. Hii inaelezea ni kwa nini kuna baadhi ya watu wazima ambao wanapenda kufanya mambo ya kitoto au kucheza na watoto wadogo, wakati hao wenyewe wanafahamu kwamba ni watu wazima. Dalili ya nne ni pale mtu mzima anapokuwa na tabia ya kulalamika kila mara, huku akisema kwamba apelekwe kwa mama yake. Unajua, mtoto anapokuwa na mapenzi ya dhati kwa mzazi wake, basi haiwezi kuwa dhambi. Lakini kwa kawaida ni kwamba mapenzi haya hushuka kwa asilimia fulani kadri mtoto anapoingia ukubwani. Hii ndio sababu mtoto mdogo anapoadhibiwa kwa uchungu, basi hulia huku akimuita mamake mzazi. Lakini anapokuwa mtu mzima, ni ngumu kumuita mamake anapokuwa kwenye hali ya uchungu. Mimi naitwa Nixon Baraza, na hadi wakati ujao, Mungu akubariki na akuepushe na majini wote wabaya. Kwa heri.